Mvua ya funza kunyesha China. Mapigo yani mengi. Mjomba, Biblia unasoma lakini.
China wana roho ya Farao. Kuna wana Israeli wenda wanataka kukombolewa kule kwa sababu mimi nasoma Biblia, nasoma mjomba.
Unakumbuka yale mapigo na Farao aliyopewa?
10 Ya Farao.
Mara sijui vyura, sijui nzige, sijui damu.
Nzige, damu.
Sasa hawa mvua ya worms inanyesha kwao.
Ona unatazama hivi. Yaani unajua kwanza just imagine unatoka nje unasema nikaoge bafuni. Unaoga unakuta vitu vinakudondokea mgongoni. Kwanza kama ndo umepanga labda nani huku yombo labda au buza kule. Unaanza kupiga na wajua mnaonichezea. Lakini hamtaniweza kwa sababu ni kama ushirikina. Sababu hata hapo yani mimi mwenyewe ningekuwa niko chini, ningekuwa nimeondoka muda mrefu nimerudi.
Hiyo hapo mjomba, hiyo imetokea katika mji wa Beijing, China huko.
Kwa sababu sijawahi Hivyo ndo gari lako unakuta hivi.
Province moja inaitwa Liaoning.
Bwana.
Liaoning huko. Wameamka zao asubuhi wamekuta magari yote yametanda. Nani wadudu hao wamenyesha kama mvua.
Wamenyesha kama mvua. Hiyo ni hatari sana.
Lakini ukisoma vizuri mjomba, inasemekana kwamba hawa wanapatikana kwenye sehemu za milima. Sasa tunajua kule mlimani kunakuwa kuna udongo ule una unyevunyevu na nini. Kwa hiyo mara nyingi wakiwa wanatoka labda wanakuwa blow out na wind.
Upepo yani.
Upepo yani.
Yeah.
Sasa ndo wananyesha, yani wanaruka wananyesha, ndo mambo ndo kama hivyo.
Kwa nini wanyeshe huko? Hawa wanatakiwa wajiulize. Kuna watu wanatakiwa wakombolewe utumwani huko. Hivi hivi mambo naye Farao alianzaga hivi hivi. Nanyesha anasema siwaachi. Watu wa China wawe makini na hili jambo. Kwa kweli mimi binafsi sijawahi kuona. Habari za nzige tunazisikia hata Kenya hapo zilitokea ni. Lakini hii ya kwamba imenyesha mvua ya wadudu kabisa, umekaa hivi kwenye mazingira ya kawaida ndo uwe kwa mfano labda ndo mimi nimepata hela naenda kufuata mzigo. Ikinyesha hii, napiga simu, mnanichezea. Na saba za umaskini zinanitisha.
Watu wanahisi wanarogwa.
Hebu nikuhisi unaorogwa moja, kwa nini inyeshe mvua ya wadudu?
Eti.
Ya, kwa hiyo mimi binafsi.
Lakini pia mjomba, matukio kama haya sio mara ya kwanza kutokea.
Yeah.
Mwaka 2015, sawa, Norway, mvua ya worms imewahi kunyesha pia kama hivi hivi.
Okay. Kumbe ni tabia yao watu wa nchi za nje huko.
Na kabla ya hapo pia Scotland imewahi kutokea.
Hivi hivi.
Unaamka asubuhi mwanangu unakutana na wadudu hawa hapa.
Yani wananyesha. Unajua huko juu hakuna mtu labda amejenga kwamba anamwaga ni maji machafu huku juu kwenye wingu.
Ndio wananyesha.
Unanielewa vizuri mjomba? Sasa kwa akili ya kawaida umetulia zako, umetoka tukulipa kodi, nyumba ni mpya umepanga. Inanyesha mvua ya wadudu, unaendelea kuishi eneo hilo. Mimi ningehama.
Lakini pia sasa nilivyokuja kusoma nikagundua pia hata mwaka 2013 Brazil. Sasa hii sio hawa funya funya, sio. Mjomba, buibui walinyesha.
Huko sasa ndo ilikuwa mbaya hii. Huko kama huwa inatokea hivyo. Sema mimi kwangu hili lilikuwa ni tukio la kushtua. Nilitegemea niwaone wamekusanyika wakiomba. Sasa na kwangu maana wamezoea kama huwa inatokeaga hivi mjomba.
Na wamewasha na miamvuli.
Ya, wamewacha na miamvuli wanajikinga eti wadudu wanaanguka, uelewi wanakotokea we ni nini?
Umeona? Na wanatembea vizuri kabisa.
Hapana.
Hivi wewe hiyo gari mjomba utapanda tena?
Nani anafanya usafi huko juu? Hapana. Yaani hiyo wameshaichezea ni kwenye, yani hiyo ni kupiga simu kijijini. Mnanifuatilia hamtaniweza. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli nimeshtuka na sijawahi kuona. Kwa hiyo dunia ina mambo kweli. Hii ni moja kati ya habari ambazo kila mtu amekuwa akitoa maoni yake. Hiki ni nini? Labda kiama. Lakini kumbe sio mara ya kwanza, sio hapo China.
Watu wengine nilikuwa nasoma comments, napitia comments sasa, kwa kweli hizi ni signs za siku za mwisho. Yaani siku za mwisho sasa zimekaribia.
Ni kweli. Kuna watu wanabidi watoke utumwani.
Ndo inawezekana Israeli ndo wanakuja, yani ndo wameanza kusogea.
Anatupa warning hizo. Yeah. Ai, ikinyesha hiyo Tanzania itazua ugomvi.
Lakini sasa mjomba, kwa nini visinyeshe vitu vingine? Umekaa zako mchicha na mchicha siku moja mchicha umenyesha au maandazi yanyeshe.
Au maandazi. Maandazi unafikiri nitawashtua hata watu muamke tukinge. Asubuhi mnakuta yamejaa kwenye mapipa. Yaani au samaki.
Yaani vinanyesha vitu vya ajabu tu.
Inanyesha samaki na unanyesha na mchele. Yaani vitu fulani.
Kama mjomba kipindi kile cha Yesu, samaki basi hata kwa nini wasinyeshe samaki? Au hata basi hela zinyeshe.
Kwenye hela unafikiri kuna mtu atalalamika? Kwanza wasingesema kama ni janga. Hiyo ni neema hiyo. Hiyo ni neema kwa kweli. Inyeshe hapa ya chakula.
Mchicha mjomba, umekaa zako nyumbani hivi unashangaa mboga mboga za majani zinashuka cha cha.
Tutanenepa sisi. Umekaa saa 6 hiyo. Figiri hiyo imeshuka. Sungwe hizo.
Sijui
Limeshuka boga, boga unalitupa, unaanza kuhangaika boga la nini mbele ya samaki.
spinach, sijui tembele. We.
Itakuwa unyama sana, itakuwa hatari sana hiyo. Itakuwa noma.
Tunakatakata tunakula mjomba.
Tunakula. Hiyo ndo wanaita mvua ya neema ikunyeshe.
Na hela yetu ina sasa funya funya kweli jamani kweli.
Funza.
Ah, jamani sio kweli.
Hata mimi hapana.
Ah. Jamani.
Sijapenda mjomba kwa kweli, kusema kweli. Kwa wewe unayetutazama, haya ndio mambo ambayo yanaendelea huko duniani. Kwa hivi ndio vitu ambavyo tunakuletea sisi kama screenshot kukuonesha mambo ambayo yanatokea duniani kote, mengine ya kusisimua, mengine ya kutisha kama hayo unaona yanayotokea China. Kwa hiyo hata kesho na kesho kutwa ukikutana na wewe kitu kinanyesha, ujue hivi vitu vipo.
Vipo.
Usianze kushika uchawi watu. Wameona nimenunua TV, wameanza watu. Bongo inaweza kaleta matatizo makubwa sana hii kitu. Tunavyofahamiana sisi.
Hatari.
Yeah, so.
Okay, na.